Watu wa Dar bwana, ukiwaambia unaenda kanda ya ziwa ni lazima wakuagize aidha samaki au dagaa. Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tuandae na kuwakaanga dagaa wa ziwa Victoria kwa ajili ya watu wa Dar, lakini unaweza ukafanya hivi kwa biashara pia. Karibu. Hapa nimeamka asubuhi na mapema, naenda kuchukua, naelekea ziwani kuchukua hao dagaa, na nilikuwa na appointment na mtu ambaye yeye anachukua kwa wavuvi alafu mimi nachukua kwake. Nilipofika ziwani akasema umechelewa, nimeshaenda nyumbani, basi njoo nyumbani. Ikabidi nigeuze nimfate nyumbani kwake ili nipate hao dagaa.
Umeniletea nini kutoka Dar?
Doli umenichekesha, eti bado hujaacha hiyo tabia.
Hujaacha hiyo tabia.
Basi nikapata dagaa wangu hao, na nilichukua hizo sado mbili au ndoo moja, nikatenga mafungu mawili ili kupata urahisi wa kuwasafisha. Hapa bado wachafu, hawajasafishwa vizuri. Kwa hiyo huwaga wana hizi duvi hapa. Kwa hiyo hizi inabidi tuzitoe zote. Huku watu huzitumii sana. Kwa hapo nimetia maji na nikaanza kusafisha, nimesaidiana na watoto wangu. Tumeanza kusafisha mpaka duvi zote zitoke, na niliosha mara tatu. Hiyo mara ya kwanza, nikaja tena nikaosha mara ya pili, yani maji ya pili ili kuhakikisha usafi kabisa. Halafu nikamalizia mara ya tatu na ya mwisho. Hii hapa ilikuwa mara tatu na ya mwisho kuwasafisha vizuri ili kutoa uchafu wote kutoka ziwani. Kwa asiyefahamu, hawa ni dagaa wa Mwanza, hawa dagaa wakavu tunaowajua. Sasa hawa ni wakiwa wabichi, yani leo tunawaandaa wakiwa wabichi kwa ajili ya kuwakaanga. Basi hapo nimesafisha vizuri. Baada ya hapo naweka chumvi na marinate kwa kuweka chumvi, nikaweka na malimao ya kutosha. Hapa nimeonyesha moja, lakini niliweka ya kutosha. Na unaweza kuongeza kiungo chochote unachokiona kinafaa, ila mimi nilitaka tu chumvi pamoja na limao. Baada hapo nikachanganya. Na wakati huu nimeshaandaa neti kwa ajili ya kuanika kidogo wachuje maji. Shaandaa neti kama hivi, na hapa tunawaweka ili wachuje maji. Kuanika hivi kidogo wanafanya wakati wa kuwakaanga wasibebane, lakini pia watoke wamenyooka mmoja mmoja, yani wasipinde au wasibebane vile. Ndio maana nawaanika hapo kama dakika 30 hivi. Usiwanike sana kwa sababu hatutaki dagaa wakavu. Tunataka tu wachuje maji ili iwe rahisi kuwakaanga. Ukiwaanika sana wanakuwa vile dagaa wakavu. Basi baada ya hapo nikaweka sufuria jikoni, nikaweka mafuta, nikahakikisha yamepata moto vizuri. Na baada ya kupata moto vizuri nikaanza kuwakaanga dagaa wangu kama hivi. Na hapa muda ulikuwa umeenda, yani hapo jioni usiku ulikuwa unakaribia kuingia. Na kesho ndo safari ya kuelekea Dar, sasa kuwapelekea wenye dagaa wao. Basi nimewakaanga hapo, na kwa vile nilikuwa nataka kwanza nitaenda kukaa muda mrefu kwenye gari, na pia watu ambao nawapelekea watakaa nao muda mrefu, so nimewakaanga sana ili waweze kukaa muda mrefu. Na walikuwa hapo tayari kama hivi. Hapa ilikuwa usiku umeingia, kamera haijatenda haki, lakini walikuwa ni dagaa wengi. Nilipata hizo ungo mbili na walikuwa wanaonekana vizuri na walikuwa na ladha nzuri, wametokea vizuri kama hivi. Na pia nilikuwa na samaki kama nilivyokuambia, waliniagiza pia na samaki, niliwaandalia pia na samaki. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.